Tanzania inaadhimisha maadhimisho haya ikiwa ni nchi mwanachama wa shirika la kazi duniani, ambapo ni maadhimisho ya 19 tangu kuanza kuadhimishwa mwaka 2004 hapa nchini. Katika maadhimisho haya imeelezwa kuwa bado hali ya usalama na afya kazini hairidhishi, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka mmoja vifo zaidi ya 6,000 vinaripotiwa kutokea duniani na vinasababishwa na magonjwa pamoja na ajali zitokanazo kazini.
Masuala ya usalama na afya yasipozingatiwa ni janga kiuchumi na ni janga kijamii. Na endapo hapatakuwa na mifumo thabiti ya kumlinda mfanyakazi, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuathiri uchumi na kuathiri pato la taifa, na hivyo hatuwezi kupata maendeleo sisi kama nchi, lakini kama dunia kwa ujumla.
Kuelekea uchumi wa viwanda, serikali ihakikishe kwamba wawekezaji wote wanaokuja hapa nchini wanatimiza masharti ya usalama na afya kazini sambamba na shughuli wazifanyazo. Mbili, serikali ipanue wigo wa elimu ya ufundi, yani polytechnic colleges, inayoshabihiana na uchumi wa viwanda kuelekea kuweka mitaala ya elimu ya usalama na afya katika mafunzo hayo pamoja na shule za sekondari.
Ningependa kuwasisitiza waajiri kuhakikisha kwamba wanaweka mifumo na kuwa na ufahamu wa namna ya kuweka mifumo, na hiyo ndio kazi kubwa ya OSHA, kuwapa elimu ya namna gani katika mazingira yenu ya kazi mtahakikisha kwamba kunakuwa na mifumo ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya vihatarishi ambavyo vinaweza vikaathiri usalama wao na afya zao.
Hivyo shirika la kazi duniani limeonyesha kuridhishwa na utendaji wa Tanzania katika kusimamia mifumo ya usalama na afya kazini kwa wafanyakazi. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.